Majina naitwa Madina Iddy, ni mchezaji wa golf kutoka Arusha Gymkhana Club na ni mchezaji wa golf wa Tanzania pia. Wiki iliyoisha tulikuwa Uganda, wachezaji saba kutoka Tanzania na tulikuwa kwenye mashindano ya Uganda Ladies Open ambayo yalifanyika kuanzia tarehe 22, 23 na yakakomea tarehe 24. Na kwenye hayo mashindano Mungu alinisaidia nikawa overall winner wa mashindano yote. Mashindano haya yalishirikisha nchi nne ambazo ni Uganda wenyeji, sisi Tanzania, kulikuwa na Wakorea, kulikuwa na watu wa Ghana pia. Na kiujumla mashindano yalienda vizuri. Nafasi nne bora zilichukuliwa na Watanzania ambao wengine watakuja kuzungumzia nafasi zao binafsi, lakini mimi kama mimi nilikuwa overall winner. Apart from that, weekend ya nyuma yake tarehe 13, 14 na 15 nilishiriki mashindano pale pale Uganda, lakini yalikuwa ya klabu Uganda Ladies Open, na nikafanikiwa pia kutoa taji kwa mara ya kwanza. Niseme tu kwamba Uganda main event, Uganda Ladies Open ya main event, nilingoja kwa muda mrefu sana, nimeshiriki muda mrefu sana, nikawa napoteza shoti mbili, shoti tatu, shoti moja, lakini this time round Mungu akasema inatosha, sasa ni ushindi wako. Kwa hiyo nimeshukuru sana.
Unazungumziaje mchezo wa gofu hasa kwa wanawake Tanzania?
Mchezo wa golf kwa wanawake Tanzania naweza nikasema unakuwa, si kwa kasi sana, lakini kwa kiasi fulani unakuwa. Na especially nikichukulia mfano kwa Dar es Salaam, kuna wanawake wengi zaidi ukikompea na hapa kwetu. Lakini insha Allah na sisi hapa tutakuja tujaribu kusensitize zaidi wanawake waweze kushiriki zaidi.
Unadhani changamoto gani ambayo mmekuwa mnakumbana nayo haswa kwa upande wa wanawake?
Changamoto kubwa ambayo inawarudisha nyuma walio wengi ni wadhamini, ukosekanaji wa wadhamini, kwa sababu mashindano kama haya yanahitaji fedha. Unahitaji ulipe tiketi ya ndege uende, kuna viingilio, kuna yule wa kukubebea mfuko, hiyo yote ni fedha. Kwa hiyo sasa kwa Mtanzania wa kawaida wa saizi ya kati anahitaji msaada wa wadhamini ili aweze kushiriki. Hicho ndio naweza nikasema kwamba kinawakwamisha wanawake walio wengi ukilinganisha na wanaume. Sisi ombi letu, kwa sababu ni mara ya kwanza Tanzania kushika nafasi nne za juu, tungependa tumpelekee mama hivi vikombe, ye mwenyewe avione kwa macho yake, asisikie tu kutoka kwenye vyombo vya habari wala magazeti, bali avione na avishike. Lakini pia nipende kuwashukuru members wa Arusha Gymkhana Club. Sawa, wamekuwa wakitushika mkono kuanzia tulivyoanza mpaka leo. Popote pale tunapohitaji msaada wao, walikuwa wako tayari kutusaidia na mpaka sasa hivi. Sawa? Mimi binafsi ningependa kuwashukuru wadhamini wangu, sawa, RNA wamekuwa wakinishika mkono, sawa, mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ni mojawapo ya wadhamini wangu.
Kwa majina naitwa Aalaa somji, nacheza hapa Golf Club Arusha Gymkhana na Kili Golf. Wiki iliyopita tulikuwa tuko Uganda tunacheza Uganda Ladies Open. Nilikuwa pia nimecheza ile Uganda Golf Club Ladies Open ambaye nashukuru sana nimepata uzoefu katika ile tournament. Wiki iliyopita hiyo mashindano kubwa nimekuwa nafasi wa tano overall gross, fifth place. Niliacha tu na shoti 10 ambaye nafikiri ningeweza kuikamata. Pia siku ya pili nimepata hole in one number 6 Entebbe Golf Club. Hiyo pia siku ya pili. Siku ya kwanza tulikuwa tumetie fifth place na wadada wengine watatu. Siku ya pili nime drop kwa sehemu ya 9, alafu siku ya mwisho kabisa nimejitahidi sana kupambana na score. Namshukuru sana sponsor yangu Tanform Arusha ambaye leo wapi nipo ni kwa ajili yao. Wamenisupport sana kuanzia nimeanza hiyo mchezo mpaka leo.
Kwa majina anaitwa Neema Olomi, ni mchezaji kutoka Arusha Gymkhana Club. Siri ya mafanikio yetu ni kufanya mazoezi kwa bidii, kujituma, kufanya mazoezi kwa bidii, hiyo ndio siri ya mafanikio.
Mchezo wa gofu kwa wanawake sio kama hujachangamka, umechangamka, ila kwa klabu yetu ya Arusha naweza nikasema bado hatujakizi viwango au hatujafikia viwango vya wenzetu, lakini mchezo wa wanawake umechangamka sana. Na kwa kupitia sisi tunavyopambana na kupeleka ili gurudumu mbele, tuna uhakika na tuna imani kwamba watajitokeza wengine wengi zaidi kushiriki. Mimi binafsi napenda kumshukuru sponsor wangu aliyefanikisha safari yangu ya kutoka Tanzania mpaka Uganda na kushiriki hayo mashindano ya Uganda Ladies Open Championship ambaye ni Sanjeev Bahir. Namshukuru sana.
Mimi kwa jina naitwa Kasim Somji, ni mwenyekiti wa Arusha Gymkhana Club, na nina furaha kutangaza kwamba mwaka huu tunaona vile ladies golfer wamefanya vizuri sana wakienda kucheza huko Uganda Ladies Open. Tumepata kwenye top 5 tulikuwa na wachezaji wa Tanzania 4, ambayo watatu ni kutoka Arusha Gymkhana. Kwa hiyo mnaangalia jinsi tunavyo sponsor na tunavyo support ladies section. Tuna encourage wengi ma ladies waje wajifunze na waendeleze nchi yetu mbele kwenye hiyo sports.
Wito wako kwa serikali ni upi?
Ni kutusupport sisi ili tuweze kuendeleza kuweza hata upande wa wanaume na wanawake. Mara nyingi tatizo mengi tunayopata ni kwamba tunayokusanya subscriptions kwa watu haitutoshi kuendeleza hizi programs ili wengine waweze kuja juu kwenye hiyo sekta ya golf. Kwa motisha, sasa hivi tumepanga program ya kuwa recognize kwamba wameshinda Uganda Open, ambayo mnaweza kuona kwamba hiyo chart ina wachezaji watatu wa Arusha Gymkhana, ambayo mshindi Madina Iddy, mshindi wa tatu Neema Olomi na mshindi wa tano Aalaa Somji. Pamoja na hiyo tunaweza kujua kwamba all in one ambaye Aalaa amejipatia kwenye hiyo Uganda Open, ambayo sio kitu ya kawaida pia.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.